Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo: Kenya yachukua hatua kali dhidi ya wauzaji wa mafuta kwa kusababisha uhaba bandia wa mafuta huku bei ya petroli ikiongezeka. Alafu baadaye Benki ya Dunia yabashiri ukuaji wa uchumi barani Afrika utashuka hadi asilimia 3.6 mwaka huu. Alafu kisha sherehe za Pasaka za nukia. Tunapigia kurunzi mipango ya visiwa vya Zanzibar vya kufufua sekta ya utalii sawia na kuongeza idadi ya watalii. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya, twende kazi. Masalam na karibu katika toleo la leo, makala inaangazia habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Ni Telenas Mwashigadi. Kenya imesema itachukua hatua kali dhidi ya uuzaji wa mafuta kwa kusababisha kile inachosema ni uhaba bandia wa mafuta. Taifa hilo limekuwa likikabiliwa na uhaba wa mafuta kwa muda sasa wa wiki mbili, hatua ambayo imetatiza shughuli za usafiri na uchumi. Serikali imetoa hakikisho ya kutamatisha uhaba huo uliopo wa mafuta ndani ya masaa 72. Haya yanajiri huku wenye magari nchini humo wakilazimika kulipia zaidi mafuta. Hii ni baada ya bei ya petroli na diesel na mafuta ya taa kuongezeka kwa shilingi 9. Mwanahabari wa BBC Victor Kiprop na maelezo zaidi.
Serikali ya Kenya imethibitisha kuwa imemfurusha meneja mkurugenzi wa kampuni ya mafuta ya Rubis nchini Kenya, Christian Bergeron, Jumatano usiku kuhusiana na uhaba wa mafuta unaoendelea kushuhudiwa nchini. Bergeron anakuwa mtu wa kwanza kuadhibiwa katika hatua ambazo serikali inasema itachukua kuadhibu makampuni ya mafuta yatakayopatikana na hatia ya kusababisha uhaba uliopo. Kulingana na Wizara ya Kawi, Kenya ina bidhaa za petroli za kutosha nchini, na uhaba uliopo kwa sasa unatokana na kushikiliwa na kuuzwa kwa bidhaa hiyo katika mataifa jirani ambapo bei hazijathibitiwa kama Kenya. Waziri wa Kawi anasema hili ni sawa na kuhujumu uchumi wa taifa. Serikali pia inasema imelipa deni la dola milioni 294 linalodaiwa na makampuni ya mafuta, huku salio la dola milioni 121 likitarajiwa kulipwa hii leo. Makampuni mengine ya mafuta pia yametumiwa barua ya kueleza ni kwa nini hayajakuwa na viwango vya kutosha vya mafuta kama inavyotakiwa. Bei mpya za bidhaa ya petroli nchini Kenya zimetangazwa hii leo, huku serikali ikitarajia hali ya kawaida kurejea baada ya masaa 72. Victor Kiprop, BBC, Nairobi.
Na tukisonga mbele ni kwamba sekta ya utalii visiwani Zanzibar inaendelea kuimarika baada ya serikali ya Tanzania kuweka mikakati ya kupiga jeki sekta hiyo kutokana na makali ya COVID-19. Uchumi wa kisiwa hicho ulikuwa ukishuhudia ukuaji wa kuvutia wastani wa asilimia 7.3 kabla ya janga la COVID-19. Kati ya mwaka 2017 na mwaka 2019 visiwa hivyo vilikuwa na ufanisi mkubwa kuliko uchumi wa mataifa mengine. Aidha, uchumi wa taifa hilo umekuwa ukiyumbayumba na kufikia ukuaji wa asilimia 4.8 ndani ya mwaka 2020, huku idadi ya watalii walionakiliwa kipindi hicho ikishuka kwa zaidi ya asilimia 60. Hali inazidi kuimarika baada ya dola milioni 200 kutolewa na serikali ya Tanzania ili kufufua sekta ya utalii nchini humo. Kati ya hela hizo, dola milioni 100 zilitoka kutoka shirika la fedha la kimataifa la IMF kama mkopo kwa Tanzania. Ndani ya mwaka huu IMF inakadiria kuwa uchumi wa Zanzibar utakuwa kwa asilimia 5.5. Na mawali nimezungumza na Mohamed Mansur, mkurugenzi wa mauzo katika tume ya utalii visiwani Zanzibar. Nilianza kwa kumuuliza hali ya utalii kwa sasa iko vipi, hasa tunapoelekea katika msimu wa sherehe za Pasaka.
Sasa hivi namba ya wageni inaanza kuongezeka na kukua, ingawa mwanzo kipindi ambacho kulikuwa kuna janga hili la corona kulikuwa kuna changamoto ya kupungua kwa wageni. Kwa hivyo sasa hivi tuna namba inaongezeka na tunataraji kupokea wageni kila ambapo tunapokea wageni wengi zaidi. Kwa hivyo hali iko vizuri kwa kweli kwa kuzingatia au kulinganisha na hali ilivyokuwa muda uliopita.
Na tunaona kwamba kuna kima cha dola 200 ambacho milioni 200 ambacho kilikuwa kimewekwa ili kuweza kuimarisha utalii hasa katika visiwani Zanzibar. Labda kutokana na fedha hizi mnaona mambo yako namna gani?
Mimi niseme kwamba kwa ujumla fedha za corona kama zilivyotolewa na hasa alivyosema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan na zingine ambazo zikapelekwa Zanzibar, Nafikiri zimeanza, tunaweza kuona kwamba zimeanza kutumika katika maeneo mbalimbali, katika sekta mbalimbali. Lakini katika sekta ya utalii sisi tupo katika, Mheshimiwa Rais amekuwa akisisitiza, Rais wa Zanzibar, Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwamba sekta hii ni ya kibiashara, inajiendesha kibiashara na ni muhimu kushirikiana na wadau na partners mbalimbali kama hivyo, na hilo linalofanya kwamba fedha, sekta inatumia fedha au kupata wadau kwa hiyo kutekeleza mambo mbalimbali katika kuimarisha sekta, hasa kipindi ambacho kipindi cha corona. Hivyo katika kipindi hicho tumeweza kushirikiana na mfano na UNDP, shirika hili la Umoja wa Mataifa, katika maeneo mbalimbali. Kwa mfano kuandaa kitu kinaitwa satellite account ambayo itasaidia katika masuala ya takwimu na maeneo na huduma mbalimbali kuziweka sawa katika maeneo ya utalii. Lakini vile vile ni katika swala linaitwa yani kufanya ile value chain, yani thamani, mnyororo wa thamani katika sekta ya utalii, ambapo tunawashirikisha wajasiriamali katika hawa viwanda vidogo vidogo SMIDA, ambao kuweka hiyo thamani ya utalii ambayo inakuwa ni utalii wa wote.
Na unahisi ni jitihada gani ambazo zinaweza kuongezwa kando na hizo fedha na ushirikiano ambao umeutaja kwa hivi sasa ili kuhakikisha kwamba basi ufufuzi katika sekta ya utalii unaendelea kuimarika, hasa kutokana na kwamba bado tumekuwepo na COVID-19 kwa muda?
Kama ambavyo ilivyo dunia sasa hivi inavyokwenda na tulivyoona kwamba dunia inabadilika kutokana na hali ya janga la corona linavyokwenda, tumeweza kuona kwamba kuna juhudi mbalimbali ambazo zimefanyika katika nchi mbalimbali, na sisi serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nayo imechukua hatua kama hizo zenye kufanana zaidi. Kwa mfano swala la kupunguza zile vikwazo na kusafiri imeweza sasa hivi kusaidia juhudi ambazo zimeendelea kuchukuliwa. Swala lingine ni kuweza kuhamasisha chanjo. Ni swala ambalo ni la muhimu na linaendelea kuchukuliwa juhudi kubwa na serikali kupitia mamlaka husika ambao sisi kwa udau wa utalii tunashirikiana nao, ndio maana tunaweza kuligusia. Lakini vile vile ni kuendelea kushirikiana zaidi na wadau wa sekta ya utalii ambao wapo Zanzibar.
Kwa sasa tupe macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Idadi ya watu waliofariki katika mkoa wa KwaZulu Natal nchini Afrika Kusini imeafikia zaidi ya watu 300, huku shughuli ya utafutaji na uokoaji ikiendelea kufuatia mafuriko makubwa ambayo yamesababisha uharibifu mkubwa katika eneo hilo. Aidha, hali ya maafa imetanda katika baadhi ya maeneo ya ambayo yameshuhudia viwango vya mvua vya takriban mwezi mmoja kwa siku moja. Kampuni ya kuagiza teksi ya Uber imetangaza mkato wa baadhi ya huduma zake nchini Tanzania baada ya kuhudumu nchini humo kwa takriban miaka 6. Katika ujumbe kwa vyombo vya habari, Uber imekiri kuwa itakatiza huduma zake hadi pale maafikiano yatafikiwa baina yake na Tanzania. Uber imedai kuwa mazingira mabaya kuendesha biashara kumradhi, sawa na utaratibu, imefanya hatua ya kuendesha biashara kuwa ngumu. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC itakayoangazia hivi punde Benki ya Dunia yabashiri ukuaji wa kujikokota barani Afrika. Na mwaka 2022 umekuwa mwaka wa matukio mengi. Katika robo ya kwanza ya mwaka huu tumeshuhudia mipaka ikifunguliwa, vizuizi vya COVID-19 vikiondolewa na mzozo ambao hautukutarajia baina ya Ukraine na Urusi. Aidha, hali huenda ikawa si shwari vile, maana Benki ya Dunia imetoa ripoti yake ya 25 ya kila mwaka ya maendeleo ambapo inasema kwamba Afrika, kwa hiyo ripoti ni mtakasari wa uchumi barani, huku nchi zikitarajiwa kupata unafuu kutokana na kudorora kwa uchumi ndani ya mwaka 2020 ambao umesababishwa na janga la COVID-19. Ukuaji wa uchumi unakadiriwa kufikia asilimia 3.6 ndani ya mwaka 2022 kutoka asilimia 4 ya mwaka 2021. Kasi ya uchumi imetatizwa na mzozo baina ya Urusi na Ukraine uliosababisha mataifa mengi kushuhudia bei ya juu ya bidhaa kama vile chakula, mafuta pamoja na kupunguza mtiririko wa fedha za kigeni barani. Benki ya Dunia pia imetaja mataifa kama vile Benin, Burkina Faso, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Senegal kama mataifa ambayo hutegemea sana bidhaa kutoka Urusi na Ukraine. Kwa ujumla, Urusi na Ukraine zinachangia asilimia 1.3 ya jumla ya bidhaa zinazoagizwa kutoka nchi za Afrika. Aidha, mfumuko wa bei unatarajiwa kupanda na kufikia asilimia 6.2 ndani ya mwaka 2022. Awali, kitengo cha biashara kilipata fursa ya kuzungumza na Daktari Albert Zeufack ambaye ni mwanamchumi mkuu barani Afrika katika Benki ya Dunia Kuhusu makadirio hayo ya uchumi, tumsikize.
What is interesting is that
Kitu cha kushangaza ni kwamba mzozo wa Ukraine umesababisha kuongezeka kwa bidhaa zote, hasa bidhaa zinazosafirishwa na mataifa ya Afrika. Kwa hivyo, baadhi ya mataifa ya Afrika yatashuhudia kuongezeka kwa mapato kutokana na bei ya juu ya bidhaa, na hiyo inaweza kuongeza uchumi wa mataifa kama vile Angola, Gabon, DRC na hata Nigeria, ambayo itakuwa na kiwango cha juu ikilinganishwa na mwaka 2021. Kwa sasa, pembe ya Afrika inakabiliwa na baa la njaa. Mataifa kama Somalia na Ethiopia ina upungufu mkubwa wa chakula. Tunahitaji kuongeza mazao ya kilimo Afrika ili kukabiliana na tatizo hili.
we need to boost productivity of agriculture in Africa to actually be able to face this kind of shocks.
Naam, ni miezi 6 tangu mahakama ya kimataifa ya haki ICJ ikitoa uamuzi wa mzozo wa mpaka wa bahari kati ya Somalia na Kenya. Mahakama iliipa Somali haki ya udhibiti. Kenya haijakubali uamuzi huo. Wavuvi visiwani Lamu pia wameapa kukaidi uamuzi huo na kuendeleza uvuvi wao katika eneo hilo. Tazama taarifa hii.
Kilomita chache tu kutoka hapa ni mpaka unaotenganisha Somalia na Kenya. Eneo hili ni sehemu ya maili za mraba 38,000 zinazozozaniwa.
Boti kama hii kwa sasa ingekuwa katika maji wakiendeleza shughuli zao za uvuvi katika mpakani wa maji kati ya Kenya na Somalia. Lakini kutokana na mzozo huo, boti hizi zimekuwa hapa kwa siku kadhaa na wiki, na hii ina maana kuwa wavuvi kama hawa hawawezi kujipatia mapato yao ya kila siku.
Zaidi ya 70% ya samaki wote wanaouzwa katika kisiwa cha Lamu wanatoka kwenye upembe unaozozaniwa katika bahari ya Hindi. Na Somalia imeanza kuchukua hatua kulinda maji ya eneo lake. Hivi karibuni imezindua kituo cha kisasa cha baharini kwa jeshi lake la polisi huko Mogadishu.
Gharama ya jumla ilikuwa karibu euro milioni 3, lakini matokeo ya mwisho yamekuwa kwamba jeshi la polisi la Somalia na jeshi la polisi wa baharini watakuwa na uwezo mzuri zaidi wa kufanya kazi.
Tunaporejea Lamu, tunakutana na wavuvi wengine baada ya siku nzuri ya kufanikiwa baharini. Juhudi zao huko Somalia zimefua dafu, lakini wengi bado wana maswali.
Kwa kuwa ule uamuzi wa Somalia na Kenya ile mpaka lau koti itapitisha moja kwa moja ikupokonywa Kenya kupewa Somalia, basi sisi ndo tumeshakufa wavuvi wa Lamu. Watu wakawa hawana kazi, wakaanza kuungana na majangili, wakaanza kufanya mambo ya ubaya.
Kwa sasa wengi kama Twalib wataendelea kuelekea kwenye bahari iliyoshindaniwa kama walivyofanya kwa miongo kadhaa. Emmanuel Igunza, BBC, Visiwa vya Lamu.
Naam, na iwapo ilikupita, Elon Musk ametoa ofa ya kununua Twitter na kuifanya kampuni hiyo kuwa ya kibinafsi. Musk ambaye ni miongoni mwa watu tajiri zaidi duniani anasema mtandao huo wa kijamii una uwezo mkubwa wa yeye ndiye ambaye anaweza kufanikisha mtandao huo kuwa na upeo zaidi. Mwisho mwa Mitikasi hii leo, makala kutoka BBC kwa niaba ya kila mtu na kutakia wakati mwema, ni TLM.